We padri, kuna nitoa huko, kuna nileta huko, gari yangu ikija kichuno, wallahi kuja kunitambua.
Nimekwambia gari yako haiwezi ikachunwa.
Hey,
Dr. Hussein Ali Mwinyi humu ndani ameweka maegesho ya magari yapatayo 200 yanaingia humu ndani. Wewe umeenda kuweka gari nje?
humo humo.
Mwambie dereva wako atie gari ndani.
Ha, sasa ngoja kwanza, kushanileta hapa sawa. Nataka kuuliza, sie wafanya biashara wetu wankwenda kaa wapi? Mkushetuwekea madude haya
Humu ndani hakutakiwi meza tena. Dr. Hussein Ali Mwinyi amekwenda kutujengea vizimba 3,000.
vizimba nini?
Vizimba ni hizi sehemu watakazokwenda kufanya biashara Wazanzibari. Tupate nini? Hapo nyuma soko hapo awali lilikuwa likichukua watu 3,000. Sasa hivi soko hili linachukua watu 5,000.
Mtume
Sio hivyo tu Mpemba, acha ukaidi usikie ninayokuambia. Kumejengwa maduka yapatayo 200 humu ndani.
huyu si rais, huyu afaa kwa mfalme.
Kama hiyo haitoshi, dini za aina zote wanakwenda kufanya ibada katika eneo hili,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
maeneo ambayo yapo salama kabisa. Nini tupate Wazanzibari? Na hiyo ndiyo miaka 4 tu ya maendeleo ya Dr.
akbar.
Mwinyi.
Ni nataka kuuliza swali moja kwanza.
Hatukimpa na mengine inakuwaje?
Haya, mimi mfanya biashara ndo tayari, ndo nishakuja nishaeka bidhaa yangu hapa.
Ndiyo.
Wataka kila siku nitoke vipara nikaeke mzigo wangu kule? Hakuna hata sehemu ya kuhifadhia basi. Nikaeke nje huko.
Vikibakia huna haja ya kuondoka navyo. Hichi kilichofanywa, hii ni store ya kuweka vitu vyako. Nini upate unataka?
Sawa.
Nini upate?
Nikwisha kubali saa hizi.
Njoo.
Huyu hapaswi kuitwa rais, hapaswi kuitwa mfalme. Hata
Mpemba unaenda wapi? Acha ushamba. Nimekuleta hapa uje uone.
sasa si twapita hapa umeniambia.
Zipo njia maalumu ya kupita katika hili soko. Hili ni soko la horofa, huko chini utadondoka. Nimekuleta uone ubora wa eneo hili. Umeona soko lilivyo?
Niambie.
Hichi alichokifanya Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kuweza kuweka ubora. Umeona hapa ulipo? Umeona hichi? Si mna usemi nyie mnaosema annasu shahidullah.
Nasu shahidullah.
Sasa ndiyo hichi. Watu ni mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, na nyinyi Wazanzibari ni mashahidi ya hichi ambacho alichokifanya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nini tupate Wazanzibari?
Haya, nataka kuuliza jambo. Haya, kama mfano humu, maana ili soko liko tubutubu, humu mvua hupati.
Ndiyo. Ndiyo.
Hasa mimi nataka kuuliza kama umeme unzimwa, si watu haona ni humu?
Ukizimwa umeme katika soko hili, Dr. Hussein Ali Mwinyi maendeleo amekwenda kuweka jenereta la KV 200. Ukizimwa umewaka. Usalama upo wa kutosha. Security camera pia katika soko hili la Mwanakwerekwe. Na kama hilo halitoshi, Dr. Hussein Ali Mwinyi Alhaji anakuja kulifungua soko hili la Mwanakwerekwe. Sasa wewe leo ukimaliza usirudi nyumbani, ukaone parking aliyoiweka Dr. Hussein Ali Mwinyi.